Naitwa Manveer Birdi na ni dereva ya Fuchs Titan Rally Team. Tumemaliza season ya 2024 na tunashukuru Mungu tumeshinda championship ya driver na team. Season imeenda vizuri sana. Tumefanya rally nne mwaka hii. Tulianza na Tanga. Tanga tulikuwa na changamoto kidogo na gari, tumemaliza watatu na tulishinda power stage, kwa hiyo tulipata points mzuri kidogo.
Manveer, mambo vipi? Kama tuko WRC hivi.
Yeah, kwa nini?
Umeshine yani.
Safi. Gari iko sawa, gari haina shida, sina complaints naye. Shida na mimi sisikii vizuri na infection, kwa hiyo tuone, tutaenda polepole, tuone tumaliza wapi.
Umefanya recce stage, umezionaje hasa hii ya Mkanyageni?
Hii stage sijapenda sana, iko rough sana, yani iko rough. Ile Pongwe sio mbaya, ile iko sawa.
Kwa strategy ya hii stage ni ipi? Kwenda kuweka?
Hata kama nikitaka kuweka sitaweza sababu sisikii vizuri, kwa hiyo nitaenda tu polepole.
Kwenda pole pole.
Kabla ya power stage nilikuwa fourth, kwa hiyo ilibidi ni push ni cover ile time kumaliza third na kupata podium. Sani alikuwa quick, Gurpal alikuwa quick, kwa hiyo competition ilikuwepo mzuri na tumeenjoy. Baada ya hiyo tumeenda Iringa na hii event tulishinda overall na tumepata maximum points kwenye rally na tulimaliza wa pili kwenye power stage, kwa hiyo tumepata 4 extra points.
Yeah, we started the first stage, and I think about 3 kilometers in, we started getting a miss, and it just got gradually worse into the second stage. But otherwise, we're checking it now, and hopefully we'll be good for tomorrow. Oh, the stages are really nice. They're really good. It's got everything in it. The tights, the smooths, the opens. So it's got everything in it. Really good stage.
Tunashukuru Mungu imeendelea vizuri kwa ajili ya sisi. Tulikuwa na shida kidogo jana na gari, lakini yeah, leo imeenda vizuri. Bahati mbaya Hasani karetire, Lakini tumeendesha vizuri, gari ilikuwa sawa. Nataka nishukuru sponsors wangu wote, fans wangu wote, family, team wote. Asante ni sana. Tumeshinda hiyo rally overall na ilikuwa win yangu ya pili. Na hii win imetuletea gap kubwa kwenye championship. Kwa hiyo imekuwa imefanyika kwa season iwe rahisi kidogo for the remaining two events. Baada ya hii tumeenda Morogoro. Tulikuwa na lead vizuri kwenye championship, kwa hiyo strategy yangu ilibadilika. Barabara mzuri, wametumia mara kwanza mwaka this time, kwa hiyo barabara mzuri na fast na technical. Tumeenjoy recce. Mi peke yangu nimejiandaa vizuri. Tuko tuna lead championship, kwa hiyo strategy yangu rally tofauti kabisa. Mi naenda kwa ajili ya points zangu, wacha wengine waendelee mbele. Nilitaka nimalize mbele ya competitor, kwa hiyo pace yetu kidogo tulipunguza na tulitaka tumalize tu. Morogoro tumemaliza wa nne na tena tume increase championship lead. I think lead yetu sasa ni 28 points, kwa ina maana Gurpal inabidi ashinde Arusha au finish second na apate power stage. Kwa hiyo tumepata point nzuri, strategy yetu imeenda vizuri na tunashukuru Mungu tumefika salama, gari imetulia. Mechanical issues hamna, lakini unajua ukiendesha hizi au ile concentration inaenda, kwa hiyo unaanza kufanya mistakes. Nimeenda off mara mbili tatu, kwa hiyo ilikuwa long day. Yani kila stage nilikuwa na countdown stage ngapi zilibaki, kwa hiyo ilikuwa long, lakini tunashukuru Mungu. Ilikuwa long na joto. Final round ilikuwa Arusha, ambayo tena target yetu ilikuwa kumaliza kwenye top 10 and by finishing the top 10 tunge seal championship. Rally imeenda vizuri sana, tumemaliza wa tano, and with this tumepata 2024 National Drivers Championship na Teams Championship pia.
Kwanza tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Rally imeenda vizuri, imeenda kwa plan yetu. Ilibidi tumalize tu na yeah, tunashukuru Mungu tumemaliza salama. Season imeenda vizuri, tulianza Tanga. Gari ilikuwa na changamoto kidogo, lakini tulipata podium. Alafu tumeenda Iringa, tumeshinda kule. Na last rally tena Morogoro, strategy yetu ilibadilika. We were going just for the finish and the points. Kwa yeah, nashukuru Mungu rally zote nne tumemaliza salama, gari haijasumbua. Na yeah, can't be happy. Nataka kushukuru sponsors zangu wote. Fuchs Titan wao pia wameshinda team championship ya 2024. Asas, Mkwawa, Wembley. Yeah, asante sana Alistair. Nataka kushukuru sponsors zangu wote, team yangu wote, fundi wote, service crew, mafundi, managers, spectators. Unajua tunakuja group kubwa, rafiki wanakuja pia. Nataka kushukuru wote. Yeah, it's been a beautiful year and I couldn't be happier. Arusha ilikuwa ngumu because target yetu ilikuwa kumaliza. Now target iwe ya kumaliza, pace yako inapungua, concentration inapungua, inakuwa ngumu kidogo ya ku concentrate. Kwa ilikuwa ngumu sana kufanya hiyo rally, lakini nashukuru Mungu tumemaliza salama na tumepata championship. Nataka nishukuru sponsors wangu wote, especially Fuchs Titan for all their support, fans wote, the team yangu mzima, co-drivers, service crew, managers, back behind the scenes crew wote, nataka nishukuru wote. Without them this wouldn't have been possible. And yeah, very good season for us. Shukuru sana Fuchs Titan for their support, and also Raj for his support, getting points for the team. Amefanya vizuri sana pia.
Mimi naitwa Harinder Singh Deere, by nickname naitwa Raj D. Kitu ya kwanza nitapenda kushukuru Fuchs and the whole team to believe in me to take part in this season. Nimeamua kufanyia rally mbili tu mwaka hii due to family commitments. Actually ndivyo nilipanga kwanza was I was not meant to rally the whole season, lakini kwa sababu mwenzangu Manveer alikuwa fighting for the championship na aim yetu ilikuwa pia tushinde team championship. So in between I nimeamua kwamba niingie. Unajua naendesha baada ya 1.5 year, so sijui nimekuja kuenjoy, so we'll know in the first section.
Stage ya kwanza tulienda vizuri, no problems. Stage ya pili gari ilianza kuchemsha, so we lost a lot of power. Tumegundua kuna short kwenye fan. Tunayo service ya dakika 15, tunataka tutengeneze sasa hivi. Tulijaribu kuunganisha na direct na fan nyingine, ila that's not the right way kwa sababu ile relay inaweza ku overload, so we're trying to connect it with the headlights now. So let's see if it works. So nilianza na rally ya Iringa, ndo ilikuwa rally yangu ya kwanza na tumefurahi, tumemaliza cha pili. Alafu pia tulikuwa na changamoto kwa sababu tuliingia baada ya mwaka 2, but steady pace, kept the car clean, tumepata shindi ya namba 2. Yeah, sio mbaya. With all the problems I had, nimechukua nafasi ya pili, sio mbaya, nashukuru Mungu. Na I would like to thank Fuchs Titan Lubricants to sponsor me for this event. Asanteni. Baada ya ile tumeingia rally ya Morogoro ambayo ilikuwa very fast na tulikuwa competition ilikuwa nyingi, tulikuwa na team Kwawa na watu kama Gurpal, Yasin, R5s, but all in all strategy yetu ilikuwa max attack na kupata points kwa ajili ya team, na tumeshinda namba ya pili tena. So out of the two rallies tume collect good points for the team.
Kweli zilikuwa up zaidi ya downs mwaka hiyo surprisingly. Tuliandaa gari vizuri sana, zilikuwa tayari kabla season imeanza March, zilikuwa tayari, kwa hiyo tulifanya testing. Lakini yeah, bado na gari tulipata changamoto kidogo. Rally ya Tanga na Iringa tulipata misfire kidogo. Morogoro pia kidogo misfire, lakini Arusha gari ilikuwa vizuri sana. But yeah, so hatujapata changamoto kubwa yoyote. Gari imemaliza rally zote na imeenda smooth sana.
So tulikuwa of course Tuna experience ya rally, mimi na Manveer, tunajua pace ya wa driver wengine, na till Morogoro tulikuwa na lead nzuri kwenye team championship. And kwa kweli we knew the only team that could catch us at that time was Mkwawa. So the gap was big. So hata I knew if Manveer finishes in a good position and I don't take part, we would still take the team championship.
So okay, rally mbili za kwanza entries zilikuwa chache, zilikuwa kama sita au nane, lakini gari bado zilikuwepo. Randeep alikuwepo, Raj alikuwepo, Gurpal alikuwepo. So yeah, gari chache, lakini at least ile top 4 5 cars wote walikuwa quick, kwa hiyo ilikuwa ngumu. Baada ya hiyo Morogoro na Arusha tumepata 20 plus entries. Yasin alikuja, team Mkwawa walifika, kwa hiyo competition ilienda hata higher, which is kwa ajili ya sisi madereva ni mzuri, ina improve pace yetu pia na inakuwa fun. Kwa hiyo yeah, tunashukuru last two rallies competition na entries zime increase and hopefully next year itakuwa same.
Expectations yangu ya rally ni kwamba first in all, pace ya wa rally drivers wote Tanzania inaongezeka. I think we are becoming quicker and quicker. Na obviously Manveer sio mwaka hii tu, mwaka ambao amepita tu alikuwa na pace nzuri and he lost his championship in the last rally. Nilikuwa naamini kwamba mwaka hii ka strategize vizuri. Unajua kila rally sio kwamba unaendesha flat out tu, lazima kama unapanga kushinda championship upange a strategy for the whole year. Na ndivyo alianza Tanga, alafu cha pili na nafikiri cha rally ya pili ikashinda. Nilijua pale pale tu kwamba anaweza kushinda championship. Sasa pale tumepanga kwamba tayari amesha collect points nzuri, mimi niingie ndani kama inawezekana nisaidie kuboost team kidogo. So outcome imetokea, my brother Manveer won the championship na mi kidogo nimeweka input yangu, tumeshinda team championship.
Tuko ready for the challenge. Pace yetu iko pale, so hopefully next year pia, next year course tumeshapata hiyo championship, next year strategy itaenda itakuwa flat out tu. Tutajaribu kushinda rally zaidi and hope for the best.
Yeah, I want to thank especially my fans, all my supporters, people behind the scenes, especially my navigators who supported us, the whole team, the whole Fuchs team. I want to thank you very, very much for all your support. And the spectators who encouraged us, who supported Fuchs, who were there every rally, who were calling me before every rally, present for us. Inasaidia sana and kukupa ile moyo na confidence. Tunashukuru sana.
Yes, naitwa Manveer Birdi na ni bingwa ya 2024 Tanzanian National Rally Champion Drivers and Teams. Nataka nishukuru Azam TV, fans wote, spectators, viewers, team yangu nzima, navigators, service crew, managers, Raj teammate wangu, everyone behind the scenes. Nataka nimshukuru wote. See you in 2025.
Nimefurahi niko part ya team champion na mwenzangu Manveer ambayo kashinda bingwa ya Tanzania for 2024. And just wait, stay tuned, we'll be back in 2025. Thank you.